Kwa hivyo nitakaribisha mheshimiwa kabla macho yake ijaenda off.
Bunge la wananchi! Bunge la wananchi! Bunge power! Bunge power! Bunge power! Asanteni sana. Wow. Nimefurahi kuja hapa leo. Leo nimefika Jacaranda. You know, siku ya kwanza nilisikia Jacaranda zamani. Unajua nilifikia Jacaranda kwa wapi? Waiyaki we. Waiyaki huko. Lakini leo tumefika. Ya kwanza sitasema mengi leo kwa sababu leo tumekuja tuonane, tujuane na kuchukua rambirambi zenu ambao mmenipatia, na pia mimi kama kutoka kwa familia tumewaletea rambirambi. Tumeletea rambirambi kusema pole sana, pole kwa kupoteza baba. Sisi tunasikia hiyo uchungu na tunajua ile uchungu mnasikia. Wa viongozi wote wa bunge hapa Jacaranda, kiwa umeongozwa na president wenu Randere, Speaker, Prime Minister na watu wa bunge wote. Kwanza nimewaletea pia salamu nyingi sana kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mmepokea? Tena nimewaletea salamu kutoka kwa baba yetu sasa ambao pia ni party leader wa ODM na youth leader Gen Z Oburu Obinga Odinga. Mmepokea? Sasa mimi imesemwa mimi ni mshauri wa rais wa Kenya. Nimepewa ile kazi ya kuangalia maneno ya kuendeleza maneno ya uchumi ama unaita economic empowerment, na iwe kwa njia ya kudumu. Sasa kwa Kiingereza wameandika hapo sustainable livelihood. Sasa mimi nitaambia, mimi kama mjukuu wa mtu anaitwa Jaramogi, hii sio siku ya kwanza ambao sisi kama watu wa Jaramogi tumetembea kwa maneno ya economic empowerment. Hii sio siku ya kwanza. Huyu mtu anaitwa Jaramogi, mnakumbuka Jaramogi? Mnakumbuka vizuri? Jaramogi alianza kitu inaitwa Luo Thrift and Trading Corporation kitambo, kama wengi wetu hata haijajulikana tunazaliwa. Akatembea na miguu na baiskeli, akitembea Uganda, Tanzania na kila mahali East Africa, kuongea na watu wa Kenya na wa East Africa, tuingie kwa maneno ya trading na maneno ya manufacturing. Hii kitu inaitwa thrift ilikuwa kutengeneza vitu, maneno ya kutengeneza vitu ambao tukitumia yale bidhaa ambao tumetoa kwa mchanga kwetu. Sasa Jaramogi hiyo ndio vile alianza kutembea kila mahali, na kwa hali ya hiyo kutembea, mtu anaitwa Jomo Kenyatta alisikia kuna mtu anaitwa Jaramogi anatembea huko akitaka watu waendelezwe kwa maneno ya uchumi. Ndio hiyo urafiki ikaanza na Jaramogi akaingia kwa siasa. Sasa siasa haikuwa ati Jaramogi alikuwa ameanza kutembea ili afanye nini? Aingie kwa siasa. Hata baba akifuata nyayo ile ya Jaramogi, baba hata akifungwa sijui maneno kama hayo, ni mtu alijitokeza kwa maneno ya wananchi. Na Jaramogi akienda, unajua watu wa kwanza kuunga nini baba Raila Amolo Odinga ilikuwa bunge la wananchi. Bunge la wananchi ndio ilikuwa kama ile microphone kubwa. Sasa baba akiongea, bunge inahakikisha kuwa hiyo maneno imesambazwa kila mahali Kenya.
So nyinyi ndio mmekuwa ile backbone ya second liberation, ya ile political liberation ya Kenya, si ndio? So bunge la wananchi, mimi Jaoko nikisema bunge power, naisema kwa sababu najua power ya bunge. Bunge ina power zaidi. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu saa zile tulikuwa tuko nyumbani tunalia na wageni wanakuja wengi, nilikuwa surprise sana. Wale rafiki zangu wale wanakaa kwa chini ya mti pale Kisumu, kwa wale bunge, walikumbuka rafiki yao mwingine anaitwa Jaoko, wakasema, "Jaoko, tunajua unalia hapo, lakini kuja hapa pia sisi tunataka tukupigie pole, tuhakikishe kuwa unasikia sambamba." Mimi nikafikiria, nikasema haya, mimi pia nije niwapigie pole, kwa sababu niliongea na nini na youth leader, akasema enda tu, kwa sababu hao watu pia wanalilia baba kama vile unalilia. Sasa ndio tukaanza kutembea na hiyo hiyo time, hata sijui vile marafiki hao wengine pia pale Jeevanjee waliita tu. Sasa nikasema ni Mungu ndiye amesema nije tuongee pamoja, na si kuja tukajua baba, unajua vile baba alikuwa ameshika maneno ya vijana, maneno ya economic empowerment alikuwa ameshikilia sana. Hata mimi mwenyewe hiyo hiyo nini ushauri ikiwa under economic empowerment haikuwa kwa accident. Sio je, baba ndiye alichagua hapo. Baba ndiye aliambia serikali patie huyu kijana hiyo kazi, huyu kijana anajua maneno ya economic empowerment. Na ni kitu mimi nimeshikilia kabisa, kwa sababu baba alisema, na mkikumbuka, alisema the age of political liberation wamekimbia sana hao, si ndio? Sasa hii we are at the age of economic liberation, na mimi nikitembea na nyinyi kama vile leo nimesikia saa zile mlikuwa mnasema niendelee na hiyo kazi ya patron. Si kuja hapa ati kuja tu tuongee tupige story peke yake. Mimi nimeamini the power of bunge ndiyo itasambaza maneno ya economic liberation kila kona hii Kenya. Tutahakikisha kuwa Kenyans are liberated economically. Hakuna mchezo hapo, si ndio Prezo? Hiyo ndio maana ya hii mkutano sana ya leo. Tukilia, tulie machozi, tukifanya, tukiendeleza ile tunaita legacy ya baba. Mimi Jaoko nikwambie, niliishi nje muda mrefu, lakini nikirudi vile tukianza ile safari ya kwanza, nakwambia ilikuwa 205 ile referendum. Na referendum, unajua Prezo, mi kwa ukweli si hata sikuwa na ID. Unajua kwa nini? ID nilijaribu kuchukua nikiwa 18 kabla sijaenda nje. Yeah. Enda nje. Hii Kiswahili bende okdawa. Sio mdomo yetu. Nikajaribu Mombasa, nikakatazwa. Hiyo ilikuwa serikali ya Moi. Nikajaribu kupata, wajua tulikuwa tunatafuta kitambulisho ili tupige ile 92. Nikajaribu Nairobi, tukashindwa, walikataa. Na tena unajua unaambiwa hata wewe kurauka ya kutosha, unarauka saa 11 sasa. Hakuna mtu kwa queue. Ikifika saa 6 hivi wamekupotelea kabisa, hata hujui wameenda wapi. Nikaenda mpaka Kisumu Bondo zero. So nilitembea bila kitambulisho. Sasa ile referendum time ndio mimi nilipata kitambulisho. Imagine hiyo time ndio mimi napiga kura ya kwanza. Na sasa that time mimi nikitembea na baba, nilikuwa natembea kwa sababu nilikuwa naangalia legacy ya Jaramogi. Kwa sababu sisi kama watu Odinga family, Jaramogi family, Jaramogi alianza mwendo, si ndio? Nilisema hapa kuna safari, msafara alianza na Wakenya na ndio Wakenya wakaamini na wakampenda. Sasa mimi nilisema hiyo legacy ya Jaramogi itakuwa delivered through baba. Ndio unaona tukitembea hapa nikitengeneza Friends of Raila Fora, sijui tunatengeneza NASA Young Turks, tunatengeneza ile nyingine ilikuwa nini, Yotha ya 2022. Ile Ile legacy ya Jaramogi nisema lazima ifike na hitimishwe. Sasa hii mimi naomba ndugu zangu, mwanielewa, mwanisikia? Naomba sasa tutembee pamoja to protect the legacy of Baba Raila Amolo Odinga. Bunge power! Bunge power! Hiyo ndio kazi lazima tufanye pamoja, President. Tumekaa na ndugu zangu tumeona wamekuja hapa wabunge kutoka Jeevanjee. Tunatengeneza kitu inaitwa Memorandum of Understanding. Mimi naomba bunge Jeevanjee hakikisha kuwa tumewasiliana wote. Prezo, uwe kwa hiyo team tukitengeneza hiyo MOU. Hiyo MOU inaongea maneno ya biashara ya empowerment. Jaoko mimi nimewambia tafanya. Na mimi nasema hivyo kwa sababu najua rais amesimama na sisi. Rais amesimama na sisi, na rais umesema rais aje, si mimi nimefika ama sijafika? Mimi sijatosha? Sijatosha? Tapeleka salamu zenu, na najua karibuni pia rais pia tutamleta tu in person, lakini mimi nataka akuje tukisema tulikaa tukatengeneza hivi, rais unaona hii imefanya, hii imefanya, kama hii imekwama anasaidia kusukuma, si ndio? Bunge power! Bunge power! Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda. Asante, asante sana.
Asante sana mkubwa.
Bwana Spika,
Yes.
ningeomba mgeni wetu kwa sababu ya
Oh, one thing nimesahau ya baba. Nataka tumbie baba yeye. Kwa sababu hii ni jeshi ya baba.